Na mbali na hayo, mtazamaji, kama njia mojawapo ya kukabili kusambaa kwa sukari ghushi katika kaunti ya Kwale, kampuni ya uzalishaji sukari ya Kwale International Sugar inalenga kuwauzia wenyeji wa Kwale sukari moja kwa moja kutoka kwenye maghala yake badala ya kuwauzia kwenye maduka ya jumla pekee kuanzia mwezi ujao. Haya yanajiri baada ya wenyeji kulalamikia kununua sukari ghushi kutoka mataifa ya kigeni licha ya kuwepo kwa kiwanda cha uzalishaji sukari huko Kwale. Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu kutoka Kwale, Nicky Gitonga, kwa mengi zaidi.
Kwa sasa niko katika bohari la kampuni ya usagaji sukari ya Kiscol ama Kwale International Sugar Company katika eneo hili la Ramisi, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale. Na pengine mpiga picha wangu tu aweze kuonyesha baadhi ya zile sukari ambazo tayari zimesagwa na zikawekwa katika magunia. Haya ndo baadhi ya magunia ambayo kampuni ya sukari ya Kiscol ambao wameweza kusaga sukari yao, na kwa zile taarifa ambazo tuweza kupata ni kwamba magunia haya ni zaidi ya magunia 120,000. Ya kila hilo gunia ni zaidi ya kilo, naamini ni kilo 50 ya sukari. Na tungetaka tu sasa pengine kumeweza kuwa na tetesi kutoka kwa wakazi, wangetaka kujua je, sukari hii kutoka Kiscol ama sukari hii kutoka kwa Kwale International Sugar Company inauzwa wapi? Kwani baadhi ya wakazi wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba bado hawajaiona sukari hiyo madukani mwao na hata hawajaiona sokoni. Na pia kumekuwa na, tunafahamu kwamba serikali imeanzisha kampeni kali ya kunasa sukari yenye chembechembe za sumu na pia na ile sukari ambayo imeweza kuingia nchini kinyume cha kisheria. Tufahamu kwamba pia kaunti ya Kwale ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kuathirika na sukari gushi, kwani hadi kufikia sasa zaidi ya magunia 58 ya sukari gushi yameweza kunaswa kutokana na ile barabara ambayo inaunganisha barabara Mombasa Lungalunga ambayo inaunganisha taifa la Kenya na Tanzania, ikiaminika kwamba hutumika kama kivuko cha kupitisha mali bandia ama bidhaa ambazo hazifai katika utumizi wa mwanadamu. Kwa hivyo kupata utendeti kamili kuhusiana na je, haya sukari ya Kiscol huuzwa wapi na ni kiasi gani ambacho wanaweza wanatoa ama wanasaga, najiunga moja kwa moja na mkurugenzi wa uhusiano mwema wa kampuni ya Kwale International Sugar Company atueleze ni yapi yanayojiri. Je, wao pia wameweza kujipata katika hiyo shida ya kupatikana kwa sukari gushi? Pengine Mathias, utueleze je, ni kiasi gani cha sukari ambacho mnaweza kutoa mnasaga, na sukari hii inauzwa wapi? Kwa sababu wakazi wanasema kwamba sukari hiyo hawajaiona.
Kama ulivyouliza, naitwa Mathias Mutua, na ukweli ni kwamba kiwanda cha Kwale Sugar tunao mtambo ambao tunasaga sukari. Kama saa hii tuko na tons 6,000 ambao ni kama gunia 120,000 ambao tayari unaweza kuiona kwa godown. Ukiangalia pande zote mbili sukari iko, na tumekuwa tukiuza sukari kila siku. Nashangaa kuona watu wakisema sukari ya Kisco haipatikani sokoni. Sukari ya Kisco iko sokoni. Ukienda mjini Mombasa, uende Nairobi, sukari iko mingi sana ya Kisco. Shida ambayo kidogo wanaulizia ni kwamba hatujakuwa na rebacking au kuweka sukari kama kilo 1, kilo 2, kilo 5. Hiyo hatujakuwa na hiyo program. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, baada ya miezi miwili tutaanza kureback sukari kilo 2, kilo 1, hata nusu kilo tutaanza kureback. Ndio utaweza kupata kwa duka zile za local mtaani. Kwa sasa tunauza sukari kwa our distributors. Tuko na distributor Mombasa, Nairobi, Eldoret.